Mechi mbili za playoffs kati ya Geita na Mwadui na ile ya Pamba dhidi ya Kagera Sugar zimeahirishwa mpaka kesho kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na bodi ya ligi nchini. Uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza ulionekana kufurika hii leo kutokana na hamu kubwa ya mashabiki wake kuona nani anaanza vyema katika mbio za kuwania tiketi mbili za kucheza ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu ujao. Wanahabari wetu Innocent Alois na Hassan Mvula wametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchezo wa playoff baina ya wenyeji Pamba wanatipi Lindanda dhidi ya Kagera Sugar kutoka wilayani Misenyi mkoani Kagera umeahirishwa muda mchache kabla ya muda rasmi wa kuanza kwa pambano hilo.
Tumelipa viingilio kuja kuangalia mpira, sasa hivi tunaambiwa mechi imeahirishwa, waturudishie hela zetu.
Sintofahamu hii imetokana na bodi ya ligi kusimamisha mchezo huu kutokana na sababu zilizojitokeza baina ya mchezo kati ya Pamba na Kagera. Katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza anazungumzia sintofahamu hiyo.
Ni kwamba mchezo wa playoff baina ya Pamba FC dhidi ya Kagera Sugar umeahirishwa mpaka hapo kesho saa 10 kamili. Lakini pia bodi ya ligi watatoa statement na watatoa taarifa rasmi kwa vilabu kwa maana ya kutuma email sababu za kuweza kuahirisha michezo hii, manake ni pamoja huu wa Mwanza hapa pamoja na ule wa Geita.
Kwa upande wa hatima ya mashabiki waliolipa viingilio katika mchezo huu, katibu huyu anaweka wazi na anatoa ufafanuzi juu ya hatima hiyo.
Kwa sababu watu wametoa viingilio vyao, kitu ambacho tunaweza tukafanya mechi itakaporudiwa hakutakuwa na kiingilio, itakuwa ni free ili kuweza kucompensate kwa wale ambao wameweza kutoa kiingilio chao leo, kwa sababu ni ngumu sana kuanza kurudisha nauli kwa moja moja wakati wengine labda wameingia bure au hawakuweza kuchangia.
Tueleze, mmepokeaje maamuzi haya ya bodi ya ligi?
Mimi nafikiria sasa hivi yani kama mwanzo nimesema sasa hivi maana yake yani unajua kila sehemu yani ina kanuni zake na kila sehemu ina viongozi wake. Sisi watoto tu. Lakini sisi sasa hivi manake na sheria ziko kwa TFF ndo mzazi sasa hivi yani, sheria ziko kwa bodi ya ligi sasa hivi manake hao wote ni viongozi wetu sasa hivi yani. Kwa hiyo sisi tunachoambiwa kazi yetu sisi ni kutekeleza tu. Wao wakisema mechi leo hamna, sisi tutacheza kesho, sisi tunasema sawa.
Kwa kweli niseme ukweli, hii ni hatari, sio kueleza kitu, ni hatari kwa sababu ukiangalia uwanja ulivyojaa, watu wametoka mbali, wametoa na hela zao, wamegharamia kila kitu, wameshinda hapa leo kuhakikisha kwamba wanayo timu yao ya Pamba inacheza nyumbani, lakini kitendo cha kuahirisha mechi dakika 10 kabla ya pambano kuanza ni kitendo ambacho kwa kweli hakina afya kwenye mpira wetu wa Tanzania. Sababu mdhamini utamconvince namna gani kama unakwenda uwanjani umati kama unaingia, ambao ndio watu ambao wadhamini wanataka watu kama hawa wanaondoka wakiwa wamenuna, wamekasirika. Kesho asipokuonekana viwanjani huwezi kumlaumu mtu kwamba watu hawaendi uwanjani. Utendaji uwanjani katika situation kama hii.
Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.